Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Tuko na mama yetu ambaye ndiye mama ambaye anadai amekuwa akifanyiwa mambo ya kishirikina na dada wa kazi. Sasa baada ya sekeseke lote hili tumeamua tukae naye pembeni atueleze ni kwa namna gani au ilikuweje akagundua kwamba dada wake wa kazi ni mshirikina na amekuwa akiwafanyia mambo ya kishirikina. Tupo naye hapa mama yetu, atatuambia na ama atatusimulia mwanzo hadi mwisho ilikuweje. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Pole kwa matatizo.
Asante, nishapoa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mama Halima.
Mama Halima. Pole kwa changamoto.
Haya, asante.
Sawa, Mama Halima, ilikuweje ukamwajiri huyo dada kama dada wa kazi? Ulimtoa wapi na ilikuweje?
Yaani huyu binti mimi nilikuwa na rafiki yangu. Kwa hiyo nilikuwa na changamoto kidogo za hapa nyumbani. Unajua hata na mimi umri ushaenda, kuinama kunina kwa siwezi wakati mwingine. Basi nikaongea naye akanambia sawa, kuna binti mimi namjua. Kweli akaniagizia, nikatuma nauli, yule binti akaja. Lakini toka alivyokuja nikaona kama yani nyumba yangu imebadilika. Tukiamka tunachoka, baba naye anasinzia kazini, watoto shule yani kuna mabadiliko ndani ya nyumba. Kila tukiulizana na mume wangu mbona tuelewi, naambia na mimi sielewi. Unaona, lakini binti yuko vizuri. Ukiamka asubuhi ujue watoto kashapika, kashafua, kashosha vyombo, kazi zote anafanya kama kawaida.
Sasa ikaweje leo hii imekuweje mpaka unasema binti yako wa kazi ni mchawi? Ni kitu gani kimetokea?
Yaani kwa kukaa muda mrefu nikasema hata hebu leo ngoja kwanza apumzike binti nifanye usafi mimi mwenyewe. Basi katika kudeki nimeangalia uvunguni nikaona vitu vya ajabu ajabu, kuna likonokono likubwa nimelikuta. Alafu kuna vidude fulani hivi yani sielewi ni vya nini, na mavitambaa mekundu na mafundo fundo, vitambaa vimefungwa. Ikabidi niulize, yani nilikuwa natetemeka jinsi nilivyoona. Nikamwita. Ye jinsi nilivyomuita tu alivyokuja naye alivyoyaona yale madude naona yeye ndo akazidi kutetemeka. Ndo basi nikaanza kumuuliza, lakini kakataa, akawa mara anakubali mara anakataa, lakini ni kweli ni ya kwake, anasema kampa bibi yake.
Kwani kuna mabadiliko gani kwenye nyumba yako kwa kipindi ambacho mlikuwa peke yenu bila dada wa kazi na kwa kipindi hiki ambacho dada wa kazi yupo? Kuna mabadiliko gani ambayo yametokea kwenye nyumba yako ambayo sasa mpaka umekuwa na mashaka?
Mabadiliko yapo, tena mabadiliko yapo makubwa. Kwa sababu kwanza nikiamka mimi mwenyewe najikuta nachoka. Ehe. Wanangu mpaka zile tabia za shule za mwanzo na sasa hivi ziko tofauti. Akiamka asubuhi, yani tumechoka nyumba nzima. Akiamka asubuhi watoto ufanye kuwalazimisha kwenda shule. Shule mwalimu jana kanipigia simu ananiambia watoto mbona wanasinzia hivi, wanalala saa ngapi Mama Halima? Nikamwambia wanalala muda ule ule. Wanangu wana tabia wakirudi unakuta wanafanya homework, wanaangalia TV kidogo, wanaenda kulala. Lakini nashangaa mwezi kama sasa hivi na miezi miwili, huyu binti toka aja na mwezi huu wa tatu. Lakini sasa hivi mabadiliko na kama mwezi wa pili naona mabadiliko. Baba naye akirudi anambia anachoka, na mimi nikiamka nachoka. Kwa hiyo ina maana tulikuwa hatuelewi. Mpaka nilivyokuja kufanya usafi nikaona hayo madude nikasema hata atakuwa huyu huyu.
Pengine kipindi ambacho unamchukua kama dada wa kazi, ulibahatika kujua historia kidogo ya familia ambayo anatoka ni familia ya namna gani?
Hapana. Sijajua. Sema wewe ulioniletea ni rafiki yangu wa karibu na ni rafiki yangu wa muda mrefu. Ila kwa undani zaidi huyu binti kwa kweli sijawahi kufuatilia kitu kama hicho.
Kwa hiyo umemchukua kienyeji yenyeji.
Naweza kusema kienyeji yenyeji.
Sawa, lakini binti anakataa, anadai yeye sio mchawi na anaona kama mnamuonea. Hii imekaeje?
Sijajua kwa sababu ukimuuliza anasema mimi sio mchawi, lakini anakubali vile vitu kampa bibi yake. Anasema vile vitu kampa bibi yake eti kwa sababu ni Dar es Salaam jiji kubwa, kwa hiyo vije vimlinde.
Sasa je, sawa vikulinde, mbona tunaona utofauti? Kwa bado hatuelewi, lakini binti anakataa. Na binti mzuri tu anafanya kazi vizuri. Lakini kwa haya mauzauza ninayoyaona hapana, siwezi kukaa naye.
Pengine ulijaribu kujiuliza vimlinde kivipi?
Mimi siwezi kujua kwa sababu mimi si mambo yangu yale. Na hata yeye mwenyewe ninavyomuuliza ananiambia pia ajui. Sasa sijajua akakubali vipi ile mizigo. Ina maana aje tu, kwanza sijajua kaifichaje jinsi alivyokuja mpaka vitu vikubwa namna ile. Kwa sababu ana likonokono hilo likubwa hata kwenye begi sijui aliliwekaje. Kwa sababu alikuja hapa alifika na pikipiki. Sikuliona lile dude, sasa sijajua lilifikaje, yani sijajua lilipokeaje mpaka kufika ndani kuwa uvunguni lile dude.
Alifika na kamkoba kadogo.
Kamkoba kadogo alikuja na pikipiki hapa.
Pengine labda mshawahi kumnyanyasa humu ndani.
Hapana. Sina tabia hiyo. Wote hapa wananijua majirani zangu, Mama Halima naitwa, sinaga tabia hiyo. Hata mwenyewe binti ukimuuliza, sina tabia hiyo.
Sawa, sasa hivi kuna mtu anaweza akajiuliza kwani watoto wako labda kubadilika shuleni, kuwa wanalala shuleni, maendeleo yao sio mazuri, pengine vinahusiana vipi na dada wa kazi? Kuna watu watahisi pengine unamuonea huyo dada wa kazi. Hebu waambie kitu.
Yaani siwezi kumuonea kwa sababu nimekuta vitu vya ajabu chumbani kwake anakolala. Unaona? Na mwenyewe nimemuuliza akakubali kweli hivi vitu nilikuja navyo, hivi vitu ni vya bibi. Sasa hata mtu kama wewe utaacha kweli kuamini kama vile vitu ndio vinafanya nyumba yetu itibuke? Lazima hata mtu lazima uamini hivyo. Japo mwenyewe nikimuuliza binti anazidi kukataa. Nimemwambia twende kanisani kakataa, hataki kwenda hata kanisani. Anasema yeye Muislamu hawezi kuingia kanisani.
Sawa. Mpango wako ni upi?
Ni kumrudisha tu. Kwa sababu nishakuwa siwezi kukaa naye tena mtu kama huyo. Inaweza likatokea jambo lingine hata kwa mpango wa Mungu, lakini tayari nishamtilia mashaka yeye.
Sawa, ulionekana una hasira sana. Nilifikiri pengine labda ungeweza hata kumpiga, lakini sijakuona kwenye mkono wako kumpiga. Kwa nini umeshindwa hata kumpiga?
Hapana, siwezi kumpiga. Kwanza siwezi kujua na matatizo gani. Na yule mtoto ni wa watu. Siwezi kumpiga. Siwezi kufanya hivyo. Yaani niliongea naye tu kwa kuvitisha, yani kwa kumtisha, labda ingefunguka zaidi ya vile. Lakini kasema yeye mwenyewe ajui, basi siwezi kumpiga. Utampigaje mtoto wa watu? Dawa yake ni kumrudisha kwao. Sije nikatafuta matatizo mengine kwa sababu nilikuwa nimepaniki sana kipindi kile.
Pengine umejaribu kuongea na ndugu wa binti huyu, pengine kuwashirikisha kwenye hili kwamba binti yenu ni mchawi.
Kwa kweli ndugu kama ndugu sijawashirikisha na wala sijawauliza. Kwanza nimeogopa. Na ndugu zake naweza kusema pia siwajui vile vile, kwa sababu kila nikimuuliza ananiambia anaishi tu na bibi yake. Mimi ni mtu wangu wa karibu ni yule aliyeniletea. Na yule aliyeniletea aliniambia yeye hajawahi kusikia kama ana vitu kama hivyo.
Sawa. Kumekuwa na kasumba moja ambayo imekuwa ikisema kwamba mabinti wa kazi wamekuwa wakinyanyaswa sana na mabosi zao, hawapati muda wa kutoka kwenda kutembea, lakini pia kazi zote za ndani wanaachiwa wenyewe, lakini kumekuwa hata limit ya muda. Dada wa kazi lazima amke mapema sana, saa 11, saa 12. Kwako wewe iko vipi na umeishi na huyu binti kwa namna gani?
Yaani kwangu mimi kwa kweli, kwanza huyu binti nimemweka ni moja ya familia yangu. Hata mwenyewe ukimuuliza atakwambia. Sinaga tabia hiyo ya kunyanyasa wa mabinti. Niko naye vizuri, tunakula pamoja. Hata kama atakuwa na kazi basi mpaka atamaliza kazi yake tunakula pamoja. Yaani hivyo, tukitoka tunatoka naye pamoja. Kwa kweli ni binti mzuri, lakini nashangaa kwa nini nimekuja kuwa hivi. Lakini ni binti mzuri kabisa.
Unahisi alikuwa anawaroga humu ndani?
Ana nini?
Unahisi alikuwa anawafanyia uchawi wa kuwaroga?
Mimi nahisi kwa sababu tabia zimebadilika zote kuanzia mimi, mume wangu mpaka na watoto. Alafu isitoshe ndo nimekuja kuyaona hayo matakataka.
Ndio amekuvuruga kabisa.
Vibaya mno. Hata wewe lazima uamini hivyo.
Sawa. Akikuomba msamaha, mama nisamee.
Nimekuwa na mashaka. Labda msamaha wangu labda ingeenda kanisani, lakini mpaka kanisani anaogopa kuna nini tena huyu. Hata kama yeye anakataa. Lazima niogope, nitakuwa nikikaa naye sina usalama naye.
Ni lini utamrudisha kwao?
Naangalia kwanza kwa sababu mwezi huu bado sijamlipa hela yake. Nikimpatia pesa yake basi ataondoka.
Kwa ataendelea kukaa kwako kwa hizo siku zilizobaki?
Hapana, hapana, huwezi hata kafika wiki mbili, haiwezekani. Kwa sababu sasa hivi nilikuwa na vurugu vurugu, namsubiri baba aje akae tuongee, tujue tufanyaje. Lakini kwa kukaa naye hapana.
Pole sana.
Asante, asante.